Na kama ambavyo mmeshuhudia leo hii tumekuwa na mnada wa tano katika chama kikuu cha ushirika RUNALI ambako takribani tani 7,002 za korosho zimeuzwa na bei ya juu imepatikana ni shilingi 3,410 kwa kilo na bei ya chini imekuwa ni 3,230. Hii ni mojawapo ni matokeo ambayo yanaonekana baada ya kutumia mfumo wetu sisi wa soko la bidhaa Tanzania. Kama mnavyofahamu, soko la bidhaa Tanzania ni mfumo ambao unawakutanisha au unaweza kusema mfumo au jukwaa ambao unakutanisha wauzaji na wanunuzi kwa njia ya kidijitali. Kwa kupitia mfumo huu, yakiwa ni maelekezo ya serikali, serikali imetuelekeza kwamba kwa msimu huu korosho inatakiwa ziuzwe kwa kupitia mfumo wetu wa soko la bidhaa Tanzania, na pia kwa kupitia mfumo wetu tumeona namna gani ushindani wa wazi umepatikana kwa namna ambavyo wanunuzi wameingia na kushindana katika mfumo na kuhakikisha kwamba bei zinapanda juu ukilinganisha na msimu uliopita. Lakini pia wakulima wamepata nafasi ya kushuhudia minada yetu wazi, ambako tunasema kwamba mfumo huu umeweza kuongeza transparency hasa katika ufuatiliaji wa minada. Wakulima leo wa RUNALI wamekusanyika katika venue, wameweza kupata nafasi ya kushuhudia namna ambavyo mizigo yao ambayo imeingizwa katika maghala imefikiwa katika bei ipi, ambako tumeona bei ya juu ni 3,410 na bei ya chini ni 3,230. Lakini pia tunaona namna gani mfumo wetu wa soko la bidhaa Tanzania umeweza kumuondolea mkulima transaction cost. Leo hii mkulima hawazi tena ni wapi ambako anaweza kwenda kuuza korosho zake. Lakini pia mnunuzi hawezi akatoka kule mjini, aidha ndani au nje ya nchi, kuja mpaka huku Lindi kwa ajili ya kwenda kununua. Mkulima hapa hapa ameweza kuuza bidhaa zake, lakini pia mnunuzi kule kule nje ya nchi au ndani ya nchi anaingia katika mfumo wetu baada ya kusajiliwa na kutimiza vigezo, anaingia na kununua. Kwa hiyo niendelee tu kuwasihi wakulima wa RUNALI waendelee kuhakikisha kwamba korosho zao zinakuwa katika ubora ili kuhakikisha kwamba bei zinaendelea kuwa nzuri na kuendelea kuimarika na ushindani wa wazi unaendelea kupatikana.
Hizi bei kwa kwetu, kwa kweli sisi zinatuletea faraja. Kwa niaba ya wakulima wenzangu na wale wa wilaya za Nachingwea na Ruangwa na Liwale tuliowawakilisha na wakulima wa hapa eneo mliofanyia mkutano wa mnada tuliowawakilisha, kwa ujumla tumezifurahia na huu mfumo uendelee. Tumshukuru Rais, huu mfumo alioanza nao uendelee. Kama mwaka huu ulikuwa wa majaribio, lakini uendelee, kwa sababu mkulima, mimi nimeshawahi kuwa kiongozi wa AMCOS na nimeshaona mfumo wa mwanzo wa minada yote, minada ya asili tuliokuwa tunafanyia chumbani na iliyoendelea ya kufungua sanduku ni tofauti na huu. Huu ndio mzuri zaidi kwa wakulima na unaleta maslahi.
Lakini kipekee manake serikali ya awamu ya sita kupitia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan wametuletea mapinduzi makubwa katika mfumo wa uuzaji wa bidhaa zetu kwa maana korosho, ufuta pamoja na mbaazi kupitia mfumo mpya wa TMS. Lakini pia manake pia tuwashukuru pia na Wizara ya Kilimo kuzidi kutoa elimu ya kutosha kupitia mfumo. Sasa huu mfumo mpya wa TMS, sisi kama wakulima wa zao la korosho, kwanza tuwapongeze watu ambao wameanzisha huu mfumo, lakini pia watu wenyewe wa TMS kabla ya mnada kuanza, wanaanza kutoa elimu kwa wakulima kwa sababu ni mfumo mpya kwetu. Kwa hiyo yule mwendesha mnada kutoka kwenye TMS anaanza kutupa wakulima elimu kwamba kwanza kuna mfumo mpya unakuja unaitwa loti. Anatueleza kwamba kwenye mnada wa leo kutokopo na loti labda 40, lakini pia anatuonyesha kwa maana kwamba loti na mfumo wa ununuzi unavyokuwa kwenye ule kuendelea kwenda kushindana. Tunaonyesha kwamba bei ya juu inakopo hivi na bei ya chini inakopo hivi, na mkiona hizi herufi maana yake hapa ndo mnada unaanza. Mkiona herufi hizi maana yake hapa kuna ushindani. Kwa hiyo sisi kama wakulima tunaona moja kwa moja mfumo huu serikali ya awamu ya sita umeleta mapinduzi makubwa sana kwenye ushindani. Kama mnavyoona, toka minada imeanza, toka mnada wa kwanza mpaka kwenye mnada wa tano, kuna ushindani mkubwa sana wa bei kuanzia vyama vikuu vya TANECU, MAMCU na hapa RUNALI. Kwa hiyo utaona kwamba bei ambazo kwamba wakulima tunapata mpaka sasa hivi ni bei mzuri, ni bei ambazo hazina manunguniko. Kwa hiyo sisi kama wakulima kwa utaratibu tunaupongeza sana serikali, lakini pia tunawapongeza TMS kwa kutoa elimu ya kutosha namna ya mnada huu mpya unavyoendeshwa. Wakulima maana yake na kwa manachoeleza basi huu mfumo maana yake tuzidi kupokea vizuri, lakini pia tuzidi kuusimamia pale ambapo tunaona kwamba mfumo huu unazidi kutoa tija kwa wakulima, ni mfumo bora zaidi. Lakini wakulima wenzangu nawaambia kwamba serikali umetuletea mfumo sahihi na kwa wakati sahihi, na mpaka leo hii mpaka sasa hivi tunapata bei zilizo bora zaidi.